Waumini wa kanisa Katoliki nchini waliungana na wenzao ulimwenguni kuadhimisha Jumatano ya Majivu inayoashiria mwanzo wa mfungo wa Kwaresma. Ujumbe mkuu ukiwa kwa Wakristo kuzingatia nguzo tatu za Kwaresma zinazojumuisha maombi, kufunga na kutoa zaka. Haya yanajiri huku balozi wa Vatican nchini Kenya akiwataka Wakristo kumwombea Papa Francis ambaye hali yake bado haijaimarika, kama anavyotuarifu Mashirima Kapombe.
Mwanzo wa mfungo wa Kwaresma kwa Wakristo ulishuhudia waumini waliofurika makanisani kujiunga na wenzao ulimwenguni kwa msimu wa kujinyima, maombi na kutoa zaka.
Gospel according to Matthew.
Akiongoza ibada ya Jumatano ya Majivu jijini Nairobi, balozi wa Vatican humu nchini aliwataka Wakristo kutekeleza wajibu wao bila majigambo.
But when you give alms, do not let your left hand know what your right hand is doing, so that your alms may be in secret, and your Father who sees in secret will reward you. You know that in our country, Kenya, if some people give alms, then it is in the newspapers each and every time again, even with the amount that was given. But if you want to give alms, do it in secret, so that your Father who sees in secret will reward you.
Neno hili linajiri siku chache tu baada ya Rais William Ruto kurejelea hulka yake ya kutoa sadaka paruanja katika kanisa moja humu nchini.
Wakati tunamtolea Mungu, hatumpatii binadamu, si ndio? Matoleo tunayotoa sio kwa sababu tunampatia Bishop Mwai, hatupatii congregation hii, tunampatia Mungu.
Kama una nia ya kutoa, basi itoe bila hata kutaka kutajwa ni kipi ambacho umekitoa. Wakati ambapo shule haina vitabu, wakati ambapo mahospitali hayana madawa. Kwa hivyo tungependa labda pesa hizo pia zitumike kufanya huduma kwa wananchi wa Kenya.
Ujumbe huo ukipigwa jeki na maaskofu na mapadri katika kaunti mbalimbali nchini waliowataka wananchi pamoja na viongozi kuwajibika ili kujenga taifa la kuenziwa.
This is a time of conversion, a time of changing our ways, a time of finding God once more in our lives and creating space.
Kazi yetu sio tu kushambulia, ni kuhimiza watu wafanye yanayoleta uhusiano bora. Nimemwona rais amekasirika sana, nikasema ni kweli, kama ni kweli kwamba hii Shia inaitwaje? Sha. Hata watu wameingilia kwa namna mbalimbali, labda bila yeye kujua au kupitia milango ya nyuma. Jamani, we are together, we are together katika kupiga inyoroshwe, ifae, isaidie watu.
Aidha, Wakristo wametakiwa kumwombea Papa Francis ambaye hali yake ya kiafya haijaimarika. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.